Jayrutty miaka 5 kamzidi Mo Dewji kwa miaka yote ambayo aliyokuwepo Simba bajeti yake.
Kwanza hizi issue mbili ziko tofauti najua. Unajua issue ya Mo Dewji yeye ni kununua hisa. Nakumbuka hisa zinaongezeka. Ina maana ukianza kufuatilia vizuri kama ule mchakato ungekuwa umeshakamilika kutoka serikalini, angekuwa ameshapewa moja kwa moja zile hisa. Hadi saizi pengine ingekuwa bilioni 100 ama 200. Inawezekana kabisa. Lakini kumbuka ule mchakato haujakamilika hadi leo. Sio Simba wala Yanga. Ina maana wale watu ambao wapo kama wadhamini pale, mfano Yanga GSM na upande wa pili Simba yupo Mo Dewji. Yaani bado wanatoa pesa zao mfukoni tu kuwekeza ndani ya timu, lakini ule mchakato wenyewe wa kuzipata zile asilimia 49 bado haujakamilika. Na hiyo ni issue ya kimamlaka. Ina maana wenye mamlaka ama wanaongoza nchi yetu ndio wanaweza akaiachia hiyo. Kwa hiyo ni issue mbili tofauti kabisa. Hiyo haiwazuii Simba kuendelea kuchukua madili mengine ama kusaini mikataba mingine mikubwa kutoka nje ya Mo Dewji. Kwa sababu ukifuatilia ukisema labda bilioni 20, Mo Dewji tangu aanze kuwekeza Simba, tukija kujumlisha vizuri ameshatumia zaidi ya hiyo pesa. Umeona?
Fedha zake za mfukoni.
Yes, yani ameshawekeza pesa nyingi zaidi kwa sababu yeye mwenyewe pia kumbuka anafaidika, anapata faida ya bidhaa zake zinazidi kuwa kubwa zaidi mjini, na maana anajitangaza zaidi, watu wameijua kampuni yake imekuwa na jina kubwa, inafanya vizuri Tanzania na Afrika Mashariki kwa sababu ya nembo yake kuonekana Simba, au kwa sababu ya yeye kutajwa kuwekeza Simba. Yeah, kwa hiyo ukisema Jayrutty Company Limited ambao wameweka pesa juzi hapa kwa miaka 5 za udhamini wa jezi ni sawa. Yeah, kwa sababu yule aliondoka alikuwa na bilioni kama 20 na hivi.
Ameondoka Vunja Bei,
Yani thamani yao imekuwa ikipanda kila siku. Kwa hiyo ile ni kawaida. Huyu Jayrutty amekuja kuitumia Simba na ikukua. Yeah, inawezekana baada ya miaka 5 kupita na yeye itakuwa ni moja ya kampuni kubwa sana hapa Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwangu mimi hizi issue yani siwezi kuzilinganisha kwa sababu ni watu wawili tofauti. Huyu amekuja kuwekeza kwenye jezi, yani yeye amekuja kwenye jezi, lakini Mo Dewji yeye yupo pale anazitaka zile hisa na ambao mchakato bado haujakamilika. Kwa hiyo huwezi kuanza kujaji. Kumbuka wakati anawekeza Simba yeye kipindi kile Simba walikuwa hawawezi kupata mikataba mikubwa kama hii. Yani kwa mwaka 2016 ama tuseme 15 16, ni nani angeweza kwenda Simba kawekeza bilioni 20?
ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu. Au nani angeweza kupatia jezi? Yani Simba mkataba wa jezi tu akatoa bilioni 10. Haikuwepo, ilikuwa haiwezekani kipindi kile, ilikuwa labda milioni 600, 300 kwa msimu wanapata. Lakini saizi wana uhakika kupata bilioni 2, 3 kwa msimu kutokana na nini? Baada ya Mo Dewji kuweka pesa zake ndani ya Simba, ina maana ameitengeneza timu sasa. Imekuwa ni timu ya ushindani. Sasa ilivyokuwa timu ya ushindani inawavutia watu wengi. Ina maana hata watu ambao walikuwa hawana mpango wa kwenda Simba, leo hii inakuwa ni rahisi sana kwao kwenda kuwekeza Simba. Kwa hiyo hizi pesa ambazo Simba ama hii mikataba ambayo wanasaini hivi sasa, chanzo ni uwekezaji wa Mo Dewji.
Tushifti tuende kwenye hii, sijui mimi naita ahadi au wameingiana nao mkataba Jayrutty na Simba Sport Club. Issue ya kiwanja kwa kweli imekaaje? Maanake kiwanja ni ghali. Simba kwenye miaka kadhaa hivi tunakumbuka kipindi cha nyuma uongozi wa Simba na baadhi ya wanachama walikuwa hawaelewani issue hiyo hiyo ya kiwanja, ila Jayrutty kasema atajenga kiwanja kwa Simba Sport Club kinaingia washabiki 10,000 mpaka 12,000. Issue ya kiwanja hii imekaaje? Watu wengine wanasema hii ni comedy, hawezi kufanya kujenga kiwanja kama Simba wote wamefeli kujenga kiwanja, yeye hawezi kujenga kiwanja kweli?
Mi naamini inawezekana kwa jinsi nilivyomsikia kiongozi mmoja wa Simba alivyosema, alisema watashirikiana kwenye ujenzi. Ina maana pale kuna Mo Dewji, kuna Jayrutty Company, kuna mtu mwingine pia ambaye atakuja. Lazima kuna mdhamini mwingine Simba watamuongeza, si yule aliyekuwa anakaa hapa kifuani anaondoka. Ina maana atakuja mtu mwingine naye ataweka pesa nyingi. Mfano yule akatoa bilioni 2, umeona? Jayrutty Company akatoa labda bilioni 2 au 3, umeona? Mo Dewji akatoa naye 5, 3, Simba wanapata uwanja. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa nini useme Simba hawezi kujenga uwanja? Wamezungukwa na mabilionea na wanaweza kwenda kutafuta kampuni yoyote wakashare nayo wakatengeneza uwanja. Hata Jayrutty mwenyewe anaweza akaingia ubia na mtu wakafanya kazi na kila kitu kitakuwa sawa. Wakati JKT Tanzania ni timu ya taasisi ile inatengeneza uwanja mkali sana. Tunauona so muda utapitishwa kabisa kucheza mechi za CAF. Unaiona kama wale wameweza, Manispaa hii hapa imeweza Kinondoni. Ukiwa kuanzia na yani ukiwa na cash bilioni 3, 4, 5, uwanja wa kuanzia unaupata. Uwanja wa kuanzia unaupata. Leo hii hata mfano nakumbuka Gwambina walitumia bilioni 5. Walijenga uwanja wa kubeba watu kama 15,000. Haukuwa na viti lakini ulikuwa na majukwaa. Watu 15,000. Na pitch ilikuwa kali sana.
Kwa Mwisungu yule.
Sasa Simba hawezi kukosa hiyo bilioni 5. Ni kitu ambacho kinawezekana. Unajua saizi kuna uwazi. Mimi naamini mpaka yule anaenda kuzungumza pale anajua ni wapi atapita. Amini Gerald anaweza kama ameingia Simba kama kampuni ndogo sana, lakini Simba inaweza kumfanya kama mkubwa sana na akatengeneza faida nyingi zaidi.
Simba ikamkuza Jayrutty.
Yani Simba ni brandi kubwa sana. Unapoizungumzia Simba Afrika ama kwa Tanzania kimataifa, Simba ina brandi kubwa sana. Yani moja ya timu ambayo inazungumzwa sana. Haijachukua kombe lolote, lakini Simba ina ushawishi. Huu inatokea tu kwenye mataifa mengi, umeona? Mfano nitakupa mfano mmoja, labda Mamelodi ama Orlando wanafanya vizuri kimataifa saizi. Lakini amini nakwambia siku Kaizer Chiefs akitop up akafanya vizuri kimataifa. Afrika Kusini kwa upande wa branding, yani Kaizer Chiefs wana brandi kubwa sana. Umeona wameshajitengeneza hiyo miaka yote, ni kwenye nchi zote huwa ipo hivyo duniani, nchi zote ni vitu vya kawaida. Yani inatokea tu timu moja inakuwa na upepo mkubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi swala la kujenga uwanja Simba wanaweza. Yani ni kuamua tu, na ndio maana nimekwambia hapa, nimsikia yule kiongozi anasema watashirikiana. Kwa maana kama upande wa Mo Dewji atatoa pesa yao, Gerald atatoa pesa yake, huyo mdhamini mwingine anayekuja lazima naye ataweka mzigo pale, wanaweza akawapata watu wengine wahisani kwamba bana, sisi wewe labda tutakupatia jukwaa upande huu litaitwa jina lako. Umeona, labda jukwaa la upande wa kushoto litaitwa Cawabe.
Wanagawana.
Mnatoa bilioni 1. Upande wa kulia litoa Galaxy. Mnagawana.
Hiyo si itakuwa kama bakuli sasa MWAYOMBO.
Hiyo sio bakuli, ni udhamini. Ndio wanajenga hivyo. Mfano uwanja wa Atletico Madrid, si unaitwa Wanda Metropolitano. Si kampuni ile kutoka Uchina huko sio? Unaitwa Riyadh Wanda Metropolitano. Na Riyadh si unajua ni wapi?
Real simjua mjue.
Huku wapi huku Uarabuni huko. Ina maana watu wameshare pale, wameweka mzigo, kitu, uwanja umejengwa, timu inaishi pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana, ila isipokuwa zamani watu walikuwa wanaona kama haiwezekani. Ndio maana leo hii watu wengi wanakuwa na hofu. Mimi naamini mpaka Simba wanakuja mbele kuzungumza hiki kitu kinawezekana. Kwa sababu mimi kwa uelewa wangu mimi, ukitoa Azam FC kati ya Simba na Yanga, mara nyingi sana vitu vingi Simba huwa wanaanzisha.
Mara nyingi
Vitu vingi Simba wanaanzisha, afu Yanga watakuja. Mfano wakati Mo Dewji miaka kama 9-10 iliyopita anasema anataka kuitengeneza Simba kuwa timu kubwa Afrika. Watu walikuwa wanacheka.
watu walikuwa na beza.
Walikuwa wanasema haiwezekani bwana, haiwezekani kwa Tanzania hii utafika wapi? Akaweka mzigo, Simba akachezea chuma 5 5 5 5, wamezoea hao hapo. Sasa hizi Afrika unavyotaja timu ambayo inazungumzwa inafanya vizuri kwenye mpira wa Afrika, Simba wapo. Umeona? Baadaye Yanga wakaona kumbe inawezekana. Leo hii Tanzania timu yoyote ile inaamini inaweza kufanya vizuri kimataifa. Lakini kabla ya Mo Dewji kuweka pesa zake Simba, kuwaaminisha watu, hakuna Mtanzania, yani watu sisi tulikuwa tunaamini labda mpira wanataka kufanya vizuri ni Afrika Kusini, wanataka kufanya vizuri ni TP Mazembe, wanataka kufanya vizuri ni kaskazini mwa Afrika. Lakini leo hii Watanzania wote na Afrika Mashariki najua inawezekana kufanya vizuri. Ndio maana ukiwasikiliza Singida Black Stars sasa hizi tu wakizungumza malengo yao kwenda wakienda kimataifa wanataka kufika makundi robo finali. Kwa nini? Somoni inawezekana, wameaminishwa. Umeona? Kuaminishwa, Yanga walivyoamini, yule mdhamini walivyokuja kuweka pesa pale, si tumeona finali kombe la shirikisho, tumeona klabu bingwa kwenye michuano ya CAF Champions League. Umeona? Na wameshindana na timu kubwa nyingi. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo hata Simba wakijenga uwanja, basi mimi naamini kila kitu kitaenda sawa. Kama KMC wanamiliki uwanja ule pale wa Manispaa, JKT Tanzania wana uwanja, na Mungo ile Ruangwa kule wameamua kujenga uwanja. Watu wamewajengea uwanja ule pale tunauona. Ni vitu ambavyo inawezekana. Kwanza Mo, unakumbuka hata nakuja alisema watatengeneza viwanja vya mazoezi. Walikuwa na eneo Ubunju kule. Wana viwanja viwili vya mazoezi pale. Kwenye lile eneo lao wanaweza kaongeza viwanja vingine zaidi. Kwa mimi naamini ni vitu ambavyo vinawezekana, ila isipokuwa ni watu wachache tu ambao wanasema haiwezekani, bado hawa Wanaishi kwenye ile dunia ya zamani, lakini kama unaishi kwenye hii dunia ya kisasa, Simba kujenga uwanja inawezekana. Kujenga uwanja wa kubeba watu 10,000 inawezekana kabisa kwa 100%.
Tu shift twende hapo hapo. Alisema kitu kingine ambacho watu wengi sana walikuwa wanauliza maswali na watu wengi hususan washabiki wa Simba Sport Club walikuwa wamepata mwarobaini, wanasema alisema atasajili mchezaji ambaye atakuwa anapendwa sana na wana Simba. Na wana Simba walikuwa wanalia sana mchezaji mmoja ambaye yuko Azam FC miaka miwili alikuwa analia naye, pengine ataanza na huyu Mwayombo, au zile zilikuwa ni propaganda tu.
Hivi alisema ataongea na uongozi wajue wanataka kumsajili nani ili amsajili.
Alisema wanachama wataompenda na mashabiki.
Sasa mpira upo hivyo. Mpira upo hivyo. Yaani klabu zote duniani zikiwa zinaendeshwa kwa kusema bana mimi, yani kwa sababu ni mdhamini unasajili mchezaji kwa sababu fulani tu wanampenda mashabiki, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ili ufanye usajili ni lazima uende kwanza ukajue Fadlu Davids anamtaka nani. Kama anamtaka huyo mchezaji sawa, unatoa pesa na msajili. Lakini kusema mashabiki, aisema mashabiki watakutengenezea timu ya mchongo, amini nakwambia.
Mashabiki
Kwa sababu mashabiki wana jicho la kishabiki siku zote. Kuna mchezaji mwingine anaweza kaa yupo Simba pale anafanya kazi kubwa hata hajui, haimbwi. Watu mfano kama Abdulrazak Hamza, kazi kubwa watu hawamzungumzi. Lakini yule kocha anajua kile kitu, yani kwa macho ya kiufundi ya mwalimu anajua Hamza ananipa kitu hiki, huyu ananipa ni kitu hiki. Kwa hiyo kama alisema atafuata maneno ya mashabiki, hapo alizingua. Mpira upo hivyo. Mpira upo hapo, aliingia chaka.
hapo alienda chaka.
Lakini kama alisema atawafuata viongozi na kujua benchi linataka mchezaji yupi, hapo amepatia. Lakini kama kwa kufuata mashabiki, hapo amepepesa. Dunia nzima hakuna timu inayoishi hivyo.
Msemaji wa Young Africans alisema kuwa huyo ni mjanja mjanja sana. Huu mkataba alioingia Simba Sport Club, wewe kama mchambuzi umeangalia kwa jicho la tatu, pengine vitu hivyo idea ni vingi sana, au kutii hofu na ubaridi hivi kama vitaweza kutimizwa vitu vyote.
Unajua uhai wa kampuni yake upo mikononi mwa hivi vitu alivyoahidi. Yaani mfano useme ambaye atanunulia basi, akinunua basi jina lake linakuwa kubwa zaidi. Kwa sababu juzi kabla hajatambulishwa hakuna mtu aliyekuwa anamjua. Mimi na wewe hapa kameraman na watu wote hapa tulikuwa hatumjui. Lakini saa hizi jina lake tunamjadili hapa. Umeona? Sasa ili apate mafanikio, ili kampuni yake endelee kuwa kubwa, atimize hivi vitu hata nusu tu, inawezekana. Yaani jina lake litakuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi sipendi sana kuzungumzia kuwa haiwezekani, kwa sababu nimeshaona vitu vingi vinawezekana. Kama nilivyokuambia, kama JKT wamejenga uwanja kimya kimya imewezekana, hata hao wanaweza kujenga.
Ahadi zimekuwa nyingi Mwayombo,
Sasa ahadi za kipindi hicho, kwa sababu kuna vitu mfano kama Mo Dewji si aliahidi kutengeneza timu iwe kubwa Afrika. Si ile pale tumeiona, kwani Simba sio timu kubwa Afrika ambayo inazungumzwa sasa hizi? Aliahidi kutengeneza viwanja vya mazoezi, Mo Arena ipo pale, umeona? Kwa hiyo huyu amekuja ameweka ahadi zake, tumsikilize. Ni vitu ambavyo vinawezekana, kwa sababu mpaka anakuja kuahidi, ina maana kuna vitu ameshavichora, na mimi najua hawezi kufanya peke yake. Kwa hiyo to me, kwa 200% 300%, mimi naamini inawezekana kabisa. Ni mambo ambayo yanawezekana, ni mambo ambayo yanafanyika. Kwa hiyo sitaki sana kuingilia yani mambo ya Ally Kamwe. Unajua ni mtani wa Simba, ni kawaida, maisha ya kawaida. Alafu unajua siku zote Simba na Yanga wakiona huyu anafanikiwa, huyu afanikiwi. Sana sana huyu yeye kama atafanikiwa sasa Simba watafanikiwa, watakuwa wameifundisha Yanga, kwa sababu nakumbuka kuna kiongozi wa uongozi huu wa Yanga ambao upo madarakani hivi sasa walisema watafanikisha ujenzi wa uwanja. Sasa hizi wana miaka miwili ola. Ehe, sasa itakuwa ni ajabu Simba ambao wameahidi juzi, tukaona msimu ujao mchakato unaanza, uwanja unaenda kukamilika, Yanga bado. Sasa wao ndo wataanza kusutwa. Haya, yeah. Lakini to me, kwa mimi kwa upande wangu naamini ni kitu ambacho wanaweza kufanya kwa asilimia kubwa sana, ni kitu ambacho inawezekana.
kinawezekana kwa asilimia kubwa.
Yeah, inawezekana kabisa, kwa sababu Jayrutty Company ili apate jina, bana, mimi nakwambia akifanikisha huu mchakato jina lake litakuwa kubwa sana, atafanya biashara kubwa sana. Yaani watu wengi sana watamwamini. Alafu pia ana kampuni ya ujenzi yeye pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anaweza kuvifanya.
Tutegemee jezi ya Simba ya msimu ujao value yake itaongezeka.
Tusubiri tuone.
Kwa wewe, kwa huu mkataba kweli jezi value ya Simba, manake kuna maneno yalikuwa mengi, mara jezi iko hivi, jezi iko hivi, hata value yake nadhani itaongezeka kwa wewe.
Unajua kuna timu nyingi kubwa duniani pia jezi zao hazivutii. Ni vitu, ni maisha ya kawaida. Alafu kuna timu ambazo zina jezi nzuri hazifanyi vizuri duniani.
Ni maisha ya kawaida. Ni maisha ya kawaida sana. Mfano kama Inter Milan wamezoea kutoa jezi kali sana. Wale Kaizer Chiefs jezi zinapoanza kutoka msimu mpya unakuwa na jezi kali sana, lakini ligi ikianza wanamaliza nafasi ya 7. Kwa mimi nafikiri Simba anaweza kaa na jezi yoyote ile, mradi ya quality ya juu, isiwe labda ina mvuto sana, watu watanunua tu ile jezi. Itanunulika vipi? Ni Simba kuendelea kufanya vizuri uwanjani. Yeah.
Tu shift tuende kwenye mchezo wa nusu finali baina ya Simba Sport Club na Stellenbosch kutoka kule South Africa, mchezo ambao watarajiwa kupigwa tarehe 20 Jumapili. Tuanze hapa kwa wageni Stellenbosch ambao zinasemekana kuna baadhi ya shirika wao yule wanamkosa Cupido ambaye anaonekana kuwa ana mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Stellenbosch. Pengine hii ni advantage kwa Simba Sport Club.
Ya Stellenbosch kumkosa mchezaji ambaye ana umri wa miaka 25 Cupido, Ashley Cupido, ambaye amehusika kwenye mabao 8 msimu huu kwenye michuano yote, ni jambo baya kwao kwa sababu ndo alikuwa mshambuliaji kiongozi, lakini bado wana watu kwenye kikosi chao ambao mimi naamini wanaweza akawasaidia mwisho wa siku wakaendelea kufanya vizuri, kwa sababu kuna mtu kama yule Barnes ambaye juzi alifunga goli, ni mmoja wa wachezaji wazuri ambaye alisimama kama mshambuliaji pale kati, fanya vizuri. Upande wao kushoto kuna mtu yule anaitwa Fawaz Basadie, anafanya vizuri sana pia, amehusika kwenye mabao 3 kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, amekuwa na sanaa bora sana ya kushambulia. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naamini bado Stellenbosch itakuwa ni timu ngumu. Yeah, lazima Simba wapambane sana. Labda kutokuwepo kwa yule mshambuliaji Cupido isikufanye ukaamini basi ndio timu imekufa. Hapana, timu ina wachezaji wengi. Yeah. Na kwa style ya uchezaji wao kama wafuatilia vizuri pia hawategemei sana mshambuliaji kufunga. Wanafunga viungo washambuliaji, wanafunga walinzi. Afu ni timu ambayo inacheza hizi timu, wanacheza kwa ushirikiano. Wote tunajua mpira wa Afrika Kusini. Ndio maana unaona kuna baadhi ya klabu hata kina Orlando nani unakuta anaamua kumchukua labda kiungo mshambuliaji akamtumia upande wa kushoto na timu ikaendelea kufanya vizuri. Anaweza akamchukua kiungo wakati akamtumia mlinzi wakati, kwa sababu ya aina ya soka lao, na timu ikaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona bado mechi itakuwa ni ngumu sana, ila bado nitaipa nafasi Simba ya kufanya vizuri kwa sababu ipo nyumbani, na wote tunajua mpira wa Afrika ukiwa nyumbani unashinda mechi, na rekodi nzuri ambayo Simba wanayo katika ardhi ya nyumbani, michezo yao yote msimu huu wameshinda. Haijalishi ushinda magoli mangapi, lakini michezo yote ya nyumbani Simba msimu huu ameshinda. Na hii michuano ya kimataifa, ili ufike mbali ni lazima kwanza uangalie mchezo wako unapokuwa nyumbani, pata ushindi. Ukienda ugenini katafute sare ama ushindi, vyote viwili vitakuwa na faida kwako, lakini kitu kikubwa ni kushinda kwanza nyumbani. Yeah, lakini lazima eneo ambalo Simba anatakiwa kuwa makini zaidi ni eneo la katikati ya uwanja. Siku zote kwenye mpira wa miguu ukidominate eneo la katikati ya uwanja unashinda mechi. Mfano tumeshuhudia mechi ya Madrid na Arsenal juzi hapa. Wamecheza mechi mbili dakika 180. Arsenal dominate katikati. Kwa sababu Thomas Partey na Declan Rice, Odegaard wale wavunja, wale wapoteza viungo wale Madrid. Tukaona Arsenal ikawa hatari sana kwa sababu eneo la kiungo huwa ndo linaamua timu ishinde mechi ama ipoteze mchezo. Yeah, kwa hiyo Fabrice Ngoma ambaye anasimama kama kiungo wa kati, afu nyuma yake kiungo wa ulinzi ni Yusuf Kagoma, na wale viungo washambuliaji kina Ahoua, Mpanzu na kina Kibu Dennis wanaenda kuiamua hii mechi, umakini wao.
Tukija tukiangazia hapo back four ya Simba Sport Club kwa mabeki wa center, center back wawili Che Malone, Abdurazak Hamza na Chamou Karaboue. Pengine huu ni mzani mwingine kuwapeleka Simba nusu finali. Finali.
Sina shaka nao kwa sababu wameshacheza pamoja. Unajua Hamza faida aliyoipata ni kwenda Afrika Kusini. Ameenda Afrika Kusini, ameenda kupata mafunzo mazuri sana. Leo hii ukimzungumzia, yani anavyocheza, so yule ambaye tulimuona kipindi kile na Mungo, so yule tulimuona KMC, amekuwa mlinzi mkubwa. Na watu wengi wanaweza kwa sababu wameanza kumfuatilia kwa Simba, lakini msimu uliopita alicheza shirikisho pia akiwa na kikosi cha SuperSport United. Kwenye ligi alikuwa hachezi, lakini kwenye mechi za kimataifa hizi walikuwa wanampa nafasi ya kucheza. Mechi nyingi sana alicheza hadi hatua ya makundi. Na maana uzoefu tayari nao, ni mchezaji ameshaiva. Ukiangalia ana uwezo wa kucheza na Che Malone wakakuwa na performance bora. Chamou Karaboue amekuja kuonyesha na kitu kipya kwa siku za karibuni hapa, ana uwezo mkubwa sana wa kucheza mipira ya hewani. Kwa hiyo ni partnership nzuri sana ambayo inaweza ikacheza na timu yoyote ile na timu ikapata matokeo mazuri. Sina shaka kabisa na eneo la ulinzi la Simba. Yaani naamini ina wachezaji wengi wakubwa ambao wana uzoefu wa kutosha. Ukija upande wa kulia, Shomari Kapombe, Upande wa kushoto Mohamed Hussein. Wote ni wakongwe hawa. Wamesha sana cheza sana hizi mechi kwa wote hao watakuwa wanamuongoza Hamza Chamou Karaboue, anatoka kwenye taifa ambalo wachezaji wao wametengenezwa kuwa wakubwa au kuwa washindani. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Naamini mafanikio makubwa kabisa yapo, na hata mchezo wa kesho kutwa watakuwa na partnership bora sana ya kuwaongoza Simba kufanya vizuri.
Tumwangalie Jean Charles Ahoua ambao watu wengi hawaelewi staili anayocheza, maanake anavyocheza watu wanataka namba 10 creator. Kwako wewe mpaka sasa hivi Jean Charles Ahoua amefeli Simba Sport Club au amefaulu?
Yaani ukisema watu sio nataka namba au namba ameshatengeneza, ni mfalme Simba mpaka wakati huu.
Watu wanataka creator.
Katika wale viungo washambuliaji wa Simba hakuna anayemfikia umakini au akiwa kwenye eneo la hatari. Ukitaka kujua angalia na assist ngapi. Kwenye klabu bingwa ana assist 2, ana magoli 2, ndio mchezaji aliyehusika kwenye mabao mengi Simba. Umeona? Anafuata Kibu Dennis. Ukija kwenye ligi ana assist 7, ana magoli 12. Ndio mchezaji ambaye amehusika kwenye mabao mengi zaidi. Kwa hiyo ukijumlisha katika ligi anawazidi wote, ukijumlisha kimataifa anawazidi wote. Ni mchezaji ambaye kocha ndo anajua umuhimu wake, ama benchi la ufundi la Simba linajua umuhimu wake. Ni mchezaji mwenye faida. Ndio maana umeona hata mechi ya juzi kuna watu wote wametolewa pale, lakini yeye amebaki uwanjani. Kwa nini? Kwa sababu ana faida, na faida ambayo nyingine nayo, kuna wakati timu imeshakamatwa, tunamuona anakuja kama juzi baada ya wale viungo kina Ngoma nani kutoka, ukamuona yeye anakuja kucheza eneo la katikati, anacheza karibu na Yusuf Kagoma. Kwa hiyo yule ni mchezaji mwenye faida, mchezaji wa matokeo. Dunia nzima wapo wachezaji kama hao. Yaani kuna wachezaji ambao asipokuwepo uwanjani ndio utajua pengo lake lipo. Lakini akianza wewe unachukulia kawaida tu. Lakini yeye atakuwa anakuandikia namba tu.
Hajafeli Simba kwa maelezo yako.
Haja fail hata kidogo. Ni moja ya wachezaji ambao wameperform vizuri, kwa sababu angekuwa mchezaji wa kawaida kikosi wakati zile tunapita hatua ya makundi hapa, kikosi bora kilivyotoka cha hatua ya makundi alikuwepo. Utaniambiaje mchezaji amefeli? Kwa ina maana hao wote wanaoangalia huu mpira, wanaotoa hizi takwimu hawajui. Yule ni mchezaji wa kiwango cha juu sana, na mimi naamini Simba anapita tu bwana mdogo. Kwa sababu bado mdogo ukimwangalia na yeye mwenyewe anavyocheza unaona kabisa huyu ana mipango, labda akaiongoza Simba kufanya vema shirikisho msimu huu, wakaja CAF Champions League msimu ujao, wakafika mbali zaidi. Inawezekana Simba wakafanya biashara mapema sana.
Kwa Jean Charles Ahoua.
Yeah, kabisa.
Simba Sport Club yuko Amani Zanzibar. Pengine hakutokuwa na tofauti yote.